Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. Wale waja subscribe kwa FJ Media, tuliwaambia hapo ndo mnapiga subscription, una share, una like. Sababu tuliwaambia hapo kwa FJ Media, ukikuwa umefanya hivyo utakuwa unakuwa notified tukiupload video mpya kila siku. So kwa wale hawajapiga subscription, nataka mnapiga subscription. So tuliona leo Rais amekuwa William Ruto amekuwa Mathare, alikuwa day 2 ya tour ya Mathare. Hata ameweza kusema ataleta mashine ile itapikia watu chapati milioni 1 kwa siku. Lakini hiyo tuta analysis hiyo tutafanya siku kama ni kesho. Kwa leo tulikuwa tunataka tufanye analysis hii, kwa nini William Ruto anazunguka Nairobi. So kwa point yangu ya kwanza tukianza, mumeona hata leo Raila Amolo Odinga ameweza kuwa kwa mazishi huko Kiambu na ameweza kusema yeye William Ruto ndiye aliweza kumtafuta, yeye hakuweza kutafuta William Ruto, na akasema yeye atazidi kutetea Wakenya kwa sababu hiyo ni jukumu yake ya kutetea Wakenya, na bado ana insist yeye anacheza role ya opposition. So kwa sababu gani tunaona pia hawa wabunge wanazunguka na Rais William Ruto wa ODM? Ukiona kama senator hayuko mahali pale, Tim Wanyonyi hayuko pale pale, Babu Owino hayuko mahali pale. Kabla tuendelee na hii mjadala, kwa sababu gani mimi hata nauliza kama FJ Media, kama uko na jibu unaweza tupa hapo kwa comment section. Kama uko na swali unaweza jibu hapo, unaweza weka hapo kwa comment section, nitakujibu kwa sababu gani Babu Owino, Edwin Sifuna na Tim Wanyonyi, kwa sababu gani hawashirikiani na President William Ruto wakati anafanya hii ziara yake ya Nairobi, hii ziara ya siku 5. Nimewambia point number 1. Unajua hao watu wote wako na interest, na niliwaambia politics ni interest. Babu Owino, nyinyi mnajua interest yake, anataka kusimama governor. Haya, Tim Wanyonyi mnajua anataka kusimama governor, na pia kuna fununu zimeanza kutoka Edwin Sifuna ni kama pia yeye anaweza kufanya nini, anataka kusimama governor. So huwezi niambia tu akina Edwin Sifuna wanaweza enda mahali pale kwa hii tour ya Nairobi, na ilhali kuna governor wa Nairobi Johnson Sakaja. Na mliona hata hapo awali pale Bomas, kama mnakumbuka wale watu walikuwa Bomas, mlisikia Raila Amolo Odinga akisema Sakaja ni kijana yake. So na mnajua candidate wa UDA definitely William Ruto anaweza retain Sakaja. So interest ya hii watu, unajua nataka kuambia watu hapa kwa FJ Media ndio tuna analyze mambo vile iko. Interest ya Babu Owino, Tim Wanyonyi na Edwin Sifuna haipelekani na ya William Ruto. Na hata ndio uliona hata Babu Owino, hata Edwin Sifuna hako kwa ODM shingo upande. Na huenda pia akiona pia mambo itakuwa ngumu, mimi naona kama Edwin Sifuna ESG anaweza hepa. Kwa sababu gani anaweza hepa? Unajua kwa siasa mambo inapangwaga kwa meza, hakuna mambo inapangwa kwa rali. Mtu anasimama governor, mtu anasimama senator, mtu anasimama MP. Hizi ni vitu zote zinapangwaga kwa meza. Hii ingine inakuwaga PR, ati sijui ma nomination, sijui nini nini. Watu wengi wanajua hizi zinakuwaga ni PR. So mambo ya siasa inapangwaga kwa meza, na umeona hapo wakina watu kama wakina Tim Wanyonyi wanajua definitely William Ruto anaweza retain Sakaja kama 2027 kama nani, kama mgombea wake wa 2027 ya kiti ya governor hapa Nairobi. Na uliona hata Raila Amolo Odinga akiweza kusema Sakaja ni kijana yake. So wanajua hata wakienda kwa hizi mamkutano, hii tour iko hapa, hii inaenda, hii tour iko Nairobi, wanajua definitely mtu atashine hapo ni Sakaja, kwa sababu wanajua Sakaja ndo the current governor, na in case hata wanaweza pewa microphone waongee, Sakaja atajitambulisha kama governor, au hawezi kuja tena kwa mkutano walete siasa waseme ya kwamba hata hao wanataka kuwania kiti ya governor kama 2027. Point yangu ya pili, hao Kama Sifuna ulisikia akisema yeye ground ni mbaya, anasema yeye hata anaambiaga rais ground ni mbaya, na unasikia hata Edwin Sifuna yeye mwenyewe anasemaga kwa TV show, anakujaga mzima mzima, anasema kama ODM itaweza kusupport William Ruto, anasemaga waziwazi ya kwamba ODM ikisupport William Ruto come 2027 bado wataweza kushindwa. So Edwin Sifuna pia na hiyo team wanaangalia pia, wanaona ground vile inasema. Unajua watu wanafuata ground, wanaona ground vile inasema, wamesikia juu Edwin Sifuna anatuambiaga wamesikia ground, so wanaona ground vile iko. Hata nyinyi mnajua ground vile iko bado haijakuwa sawa. Ndio mnaona Ruto amekuja kwa support base ya Raila Amolo Odinga after handshake. Kwa sababu gani hawa watu wako broad-based government? Na hii kitu niliona kama wamepanga, kwa sababu politics hakuna kitu inafanyikaga kama ijapangwa. Ati leo tu William Ruto aamuke aseme leo mimi ndaenda ati tour ya Nairobi siku 5, hakuna kitu kama hiyo. So hii kitu walipanga na Raila, wakasema sababu tumeshafanya broad-based government, consolidate Nairobi. Ndio umeona Ruto anajitokeza anatembea Nairobi. Jana amekuwa Eastleigh, leo uliona alikuwa Mathare na Ruaraka, kesho tujue atakuwa wapi. So ata consolidate kwa sababu ndio kwa maana inaitwa broad based government. Wamesikizana wafanye kazi wakiwa kitu moja. So ndio umeona wakina Edwin Sifuna huwezi waona mahali hapo, kwa sababu wao wanajua ground haiko sawa, na wanajua ground vile mambo iko ground bado ijakubali hii broad based government. Hii handshake ilikuja hapa juzi ya Raila Amolo Odinga na so hakuna kitu wanaweza fanya buri. Ile kitu wanaweza fanya ni kuweza kukosa kukuja mahali hapo, kwa sababu interest yao na hii na William Ruto bado hazijapelekana. Na nilikwambia ile siku utasikia hata interest ya hao watu nimewakutajia itaweza kupelekana na William Ruto na Raila Amolo Odinga, utawaona mahali hapo. So kwa wale waja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia mnapiga subscription kwa sababu niliwaambia hapa ndio news mtakuwa mnapata moto moto. So mkuwe mkidial hapa kwa FJ Media kwa sababu niliwaambia ukiguza hiyo notification bell nakwambia hapo ndio itakuwa ina kunotify kama tumeupload video. So point yangu ya tatu na nikimalizia ya kwamba Raila Amolo Odinga leo bado ameweza kustua watu akisema yeye ati hayuko, yeye bado atatetea Wakenya. So amesema SHA haiwezi haifanyi kazi. Amesema mambo ya affordable housing pia wataenda kuangalia wa review. So kwa sababu gani Raila Amolo Odinga ameweza kusema maneno hiyo akikuwa Kiambu? Kwa sababu anajua ile ground ya Kiambu, maneno ile watu wanataka kusikia wakikuwa hapo, niyo kitu walikuwa wanatamka. So hii ni politics, na ndio kwa maana unasikiaga politics in another way, watu wanaita politics. Kuna politics na politics. So lazima ujue kubalance hizi vitu mbili. So kwa wale subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapa ndo mnapiga subscription kwa sababu hapa ndo mtakuwa mnapata news moto moto vile zinakuja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Kutane kwa the next video, kwa sababu niliwaambia kila video hapa itakuwa hatari kubwa. God bless, asanteni sana.